Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicholauswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Unapitwaje sasa? Kwa mfano, huwezi ukapitwa kama utakuwa umesubscribe na kufollow ile account ya Jicholauswazi pale YouTube. Cha msingi sana ni kuhakikisha kwamba una subscribe YouTube channel yetu ya Jicholauswazi ili uweze kupata zile update zote zinazohusu entertainment ya Tanzania, hususan game ya Bongo Flava. Lakini pia Instagram pale kuna account maalum kabisa ya Jicholauswazi, unaweza ukaifollow pale pia ili uweze kupata zile update na kile ambacho kinaenda kuhappen pale mjini YouTube. Mimi naitwa Isco Mswazi, respect kwako Madiga Draco behind the camera, pande fulani hivi poa sana. Tunakuja tunakutana na brother Amini way back in the time kwenye muziki wa Bongo Flava ambaye amerelease ngoma mpya inafahamika kwa jina la Nisahaulishe. Tunataka tukajue kitu gani anataka kukisahau Amini.
Ana poa, inakuwaje bro?
Fresh.
Niko poa kabisa.
Nisahaulishe, tunataka tuanzie hapa. Hebu tuambie kidogo hii Nisahaulishe ipoje?
Nisahaulishe ni wimbo wa mapenzi na mapenzi ambayo yamezungumziwa katika Nisahaulishe ni mapenzi ambayo yapo kila siku. Mtu anapopata mtu mpya, awe mwanamke au mwanaume, basi kuna vitu huwa anamwambia kipindi anapokuwa naye katika faragha, umeelewa sijui. Ni kikubwa nichokizungumzia kwamba ni mtu ambaye aliotoka katika matatizo, alipitia katika vikwazo vingi, njia zenye miba, mabonde, milima, umeelewa sijui, kashapingwa sana, umeelewa sijui, ashafanyiwa figisu sana katika swala zima la mahusiano, lakini ameweza kupata mtu mwingine, na mtu aliyompata anaona kabisa ana utulivu naye, na nafsi pia imeridhia, nafsi imekubali. Kwa hiyo anajaribu kumwambia kwamba nilipotoka mimi kulikuwa kuna 1, 2, 3, sasa nipo kwako, basi naomba yasijirudie yale yalionikuta, nisahaulishe kwa yale yote ambayo yametokea kipindi cha nyuma, hapa niishi kwa amani, raha, mustarehe. Ndio kikubwa ambacho nimezungumzia katika wimbo wa Nisahaulishe. Yeah.
Kumekuwa na style ya kukaa kimya kwa Amini na kuwa na comeback kubwa sana anaporudi na ngoma zake. Na kwa nini Amini amekuwa akikaa kimya alafu baadaye anakuja na impact kubwa ya ngoma na nini, ipoje hii?
Cha kwanza kabisa mimi ufanyaji wangu wa kazi huwa naangalia wakati, umeelewa, anacheza na wakati, na vile vile kitu ninachokifanya mimi kukaa kimya, napenda kuandaa muziki mzuri au napenda kuandaa nyimbo nzuri, na hakikisha nyimbo hii nitakapoitoa basi itapendwa na watoto, watu wazima, masista duma, bazameni na wakina mama pia. Umeelewa? Ndio kikubwa ambacho kinachonifanya mimi hata nikitoa ngoma inakuwa imekuja kwa nguvu, na hata nikikaa kimya tena nikitoa ngoma nyingine inakuja kwa nguvu. Nazingatia maandishi mazuri, namaanisha maneno mazuri, na nazingatia melody nzuri, nazingatia hiki ninachokifikisha, namfikishia mtu gani, na pia naiamini kazi yangu. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa kipaji kikubwa cha kuimba na kuandika pia. Kwa hiyo kukaa kimya kwangu kuna chelewesha na aina ya uandishi wangu wa nyimbo. Napenda kuandaa nyimbo nzuri. Unajua katika muziki ni bora uimbe nyimbo ikawa katika key moja. Jamaa nyimbo zake zipo kwenye C tu, au jamaa nyimbo zake kwenye D, lakini hakuna kitu kibaya kama unatoa nyimbo nyingi alafu nyimbo zote melody zinafanana. Nyimbo ikipigwa, nyimbo hii kwani si ndio ile? Inafananishwa na nyimbo fulani, umeelewa sijui. Mimi huwa nakwepa sana, ndio maana kwa nachelewa muda wa kutoa nyimbo. Napenda kuandika nyimbo, melody ikija inakuwa tofauti na nyimbo nyingine. Umeelewa? Hata ukisikiza nyimbo zangu hakuna melody zinazofanana. Labda unaweza ukasema tu hii ipo sawa na key hapa ipo sawa na nyimbo fulani. Umeelewa? Nakwepa sana, kwa ndio maana kwa muda mrefu natumia kuandika nyimbo nzuri. Yeah.
Mara nyingi pia umekuwa ukirelease ngoma peke yako huku unashirikisha wasanii wengine wa Bongo Flava. Hii pia ni kwa nini Amini huwa haoni msanii wa kumshirikisha kwenye ngoma zake, au pia ni kwa nini anaamuaga kufanya ngoma zake mwenyewe Amini?
Korabo zipo, ila wakati wa kutoa korabo bado, umeelewa, nawashirikisha na wasanii wenzangu, wananipa pia umoja ninapowapigia simu kuambia nataka kufanya nyimbo na wewe, anasema basi fresh, tuma demo niweze kuandika nyimbo alafu tuje kufanya. Lakini kolabo zipo na zitakuja pia. Na huu ni mwaka wa kolabo pia.
Tokea kipindi ambacho umeanza muziki mpaka sasa hivi umekuwa karibu pia sana na C9 Kanjenje. Uhusiano wa Amini na C9 upoje pia?
Ukimzungumzia C9 pamoja na Amini, kwanza C9 kwanza naweza nikasema nampa heshima kubwa sana katika muziki wangu. Kwa nini? C9 ni producer ambaye muda wowote nikitaka kwenda kurekodi, hata kama sina hela nikisema namlipa mwakani, C9 huwa anakubali, naenda kufanya kazi. Nyimbo hata 10, hata nyimbo ngapi. Umeelewa? Cha kwanza hicho. Na cha pili pia C9 ni producer ambaye alifanya Amini kumweka katika ulimwengu wenye kuelewa mziki mzuri. Nikizungumzia hivyo kwamba C9 nilifanya nyimbo ya Ni Wewe, ni wimbo Ni Wewe ambao ulienda kuwa mkubwa sana mpaka leo na bado ni mkubwa, na wimbo huo kupitia C9 aliufanya free bila kumpa pesa yoyote. Akatulia chini akaumiza kichwa chake, na wimbo huo Ni Wewe ndo uliweza kunipa tuzo za Kili Awards 2013, wimbo bora wa Zukurumba ambao umefanywa na C9. Kwa hiyo C9 sitokuja kumsahau, na ndio maana nipo naye karibu kila wakati, na hata ngoma hii pia ya Nisahaulishe imefanyika katika studio za C9. C9 amebaki akiwa ni mtu wa kusikiliza, kusema hapana, hiki kitoe, hii sauti shusha, lakini producer mkubwa ambaye alifanya wimbo huu anaitwa Kichwa Big Touch Killer. Yeah.
Okay. Kwenye muziki wako pia hapo awali mmekuwa mkifanya kazi pia na Linah Sanga. Uhusiano wa Amini na Linah Sanga kwa sasa hivi upoje?
Ni marafiki, washikaji, ndugu, kwa mawasiliano, kubadilishana mawazo.
Umekuwa pia wiki takriban mbili hivi nyuma, kuna posti ambazo zilikuwa zinapenya kwenye mitandao ya kijamii zikikuonyesha ukiwa nchini Nigeria. Safari ya Amini Nigeria ilikuwa safari ya aina gani?
Safari ya Amini Nigeria ilikuwa ni Amini pamoja na Ubuntu Band, ambayo Ubuntu Band kiongozi ni Super Nyamwela. Super Nyamwela rais wa madansa Tanzania. Ubuntu Band ni band ambayo inafanya traditional, umeelewa? Na mimi nilikuwa miongoni mwa watu wa Ubuntu Band nikiwa katika upande wa kuimba, na tulienda kufanya kule, ilikuwa kuna Calabar Carnival, wenzetu wanakuwa wana carnival yao kila mwisho wa mwaka. Isi kama posta kule kufungwe kote mpaka Mwenge, kwa watu wapambe pambe nini, kwa zinakutana nchi tofauti, wanaalika nchi kama 30 zilikuwepo, sio Marekani, sio South Africa, sio Ujerumani, sio nani. Kwa hiyo kikubwa sisi na sisi tulienda kuwakilisha Tanzania. Pia kunakuwa kuna majaji. Unavoenda pale, unavoenda kufanya show, majaji wanavojaji, ukiwa na max nzuri unarudi tena. Kwa mara ya kwanza kina Nyamwela alienda, mimi safari ya kwanza sikuenda kwa sababu nilikuwa sipo nchini. Safari hii nimeweza kwenda na tumepata max nzuri inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, nafikiri naweza tukapigiwa simu tukarudi tena kwa mwaka huu hapa. Kwa hiyo Ubuntu Band ndio imenipeleka kule kwenda kufanya show na kwenda kuitangaza Tanzania na kwenda kutangaza muziki wa Tanzania.
Okay. Amini, pia umekuwa msanii ambaye mimi binafsi najua kwamba huwa unapenda sana kujifunza mambo mengi yanayohusu muziki. Kwa jinsi ambavyo umekaa muda mrefu kwenye muziki wa Bongo Flava, tukizungumza mwaka 2019 pengine, Amini anauonaje muziki wa Bongo Flava na kitu gani muziki unakihitaji ili uweze kusogea kutoka sehemu moja kwenda nyingine?
Nikizungumzia cha kwanza muziki wa Bongo Flava sasa hivi uko sehemu nzuri na unaendelea kuwa sehemu nzuri. Hilo tumshukuru Mwenyezi Mungu, na wasanii wenzangu tuzidishe nguvu katika swala zima la utunzi. Ila kitu kimoja ambacho kinahitajika kikubwa katika muziki wa Bongo Flava ni kugeana support, kugeana channel. Umeelewa sijui kwamba isiwe nchi fulani inamjua msanii mmoja au wasanii wawili au watatu. Inatakiwa sisi sote, umeelewa? Mtu alioanza kutangulia kufika sehemu achukue na wengine, umeelewa? Awapeleke wajue kabisa kwamba Tanzania kuna vipaji vya aina gani, Tanzania kuna talent ya aina gani. Leo kama wenzetu Nigeria washaingia wengi hapa, kila mtu anamjua huyu fulani, huyu fulani, wasanii kibao, wengine underground wanachomoka, wanakuta Tanzania kashawika, lakini wale wanageana support, umeelewa sana bwana, kuna issue fulani, hebu mcheki huyu, au bwana naenda hivi Uingereza kuna show, bwana nakuja na mtu fulani, umeelewa? Sio ndio namna ya kugeana support. Mtu anaenda kutangaza, hata usipompa hela akienda kuimba na yeye anakuwa anajitangaza pale, watu kumbe Tanzania hapa kuna msanii huyu hapa bwana, watu wanaanza kukufollow Twitter, Instagram, wanaanza kufuatilia na yeye stories zako, na unajikuta unakuwa juu, na Tanzania pia inakuwa kuna kitu kinaongezeka kwa wasanii wengi wa Tanzania kwenda kutambulika katika nchi zingine, lakini isiyo wasanii wachache. Ina maana lazima tugeane support ili Bongo Flava izidi kutamba na izidi kusogea mbele. Yeah.
Okay. Impact ya Nisahaulishe kwenye upande wa audio tumeiona ni kubwa sana mpaka sasa hivi. Mipango sasa ya video ya ngoma hii kutoka kwa Amini ipoje?
Inshallah tumwachie Mwenyezi Mungu, mipango ya video iko vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, unajua muziki ulivyobadilika, lakini imeweza kutoa audio na imeweza kusambaa na watu wameipokea kwa mikono miwili, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu unatoa audio bila video kwa muziki wa sasa hivi ni jambo la hatari sana, ila namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nashukuru kwa moyo wangu kuamini kile ninachokifanya. Kwa hiyo mipango ya video iko njiani na video haitachelewa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Nakushukuru sana brother Amini, tumefahamu mengi sana yanayohusu muziki wa Bongo Flava, lakini yanayomhusu pia Amini. Nimwachie time fupi sana Amini awakumbushe kidogo wana Jicholauswazi ngoma zake za kitambo kidogo, atachagua ngoma moja alafu pia atafunga na hii ngoma ya Nisahaulishe. Cha msingi sana ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicholauswazi ili uweze kupata update nyingi zinazo drop kuhusu entertainment ya Tanzania. Amini, wakumbushe kidogo.
Yeah. Niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo, sasa taki akiniona ananipa kisogo. Ah, hey, ah, hey. Sasa hivi nakwenda kutambulisha ngoma yangu mpya ambayo inaitwa Nisahaulishe, au sio? Niazimeni masikio yenu, au sio? Nisahaulishe dunia, nisahaulishe ya ulimwengu, niyayushe kwa mapenzi matamu mpenzi wangu. Nisahaulishe dunia, nisahaulishe ya ulimwengu, ninogeshe kwa mabusu asali ubavu wangu. Nikiacha dunia unikumbuke, mapenzi yangu uyaandike. Moyo fungua, shiriki na dua, weka dhamira tuoane. Nisije chacha kuchacha nkachacha kuchacha na roho ulipokamata kamata ng'ang'ana ng'ang'ana, ndo ilivyo tumeshiba naye shiba naye, hoyoyoyoyoyo niko naye niko naye, tunaenda naye enda naye, hoyoyoyoyoyo niko naye. Wewe usichezee bad man.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicholauswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Ah, oh, jamani sitaki kuoa mpaka nijue. We Dula nkijua kabila ndo ntajua. E bwana, wananiita Dudu Dulla Makabila, King of Singeli, mtoto mdogo pesa nyingi. E bwana, usiache kusubscribe YouTube channel ya Jicholauswazi, au sio? Mama, bia zangu umekunywa, chakula umekula, bia zangu umekunywa, nauliza utatoa utoi? E bwana, usitoke mzee.
Konki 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 Master, unatazama Jicholauswazi. Hapa ndio utapata good news za ukweli kama kawaida. Hala.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicholauswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.